Shikamoo.
Vipi? Mbona nyumbani kwangu usiku huu kuna shida gani? Nikusaidie nini hapa?
Samahani, mimi ni mtoto wa mzee kijana.
Ndiyo, shida yako kubwa ni nini usiku huu?
Mimi na mahusiano na Dizo ambaye ni mjomba wako wewe. Toka nilipokuja kwenye msiba babangu ni wiki 2 sasa sijamuona Dizo. Kwa hiyo nimeona bora nije hapa niulize kwa sababu ashawahi kunielekezaga kuwa kuna mjomba wake maeneo haya.
Kwa hiyo shida kubwa Dizo hajaja msibani au kuna shida nyingine na Dizo tofauti na swala la msiba?
Hamna, ni vile tu nimemzoea Dizo, ni mpenzi wangu. Kwa hiyo nimeona bora nije nimuulizie hapa kama anakaa hapa au najua sehemu alipo.
Majogo, ili ufanikishe kuokoa jomba zako, inabidi utafute binadamu wa kawaida, umpe nguvu. Ukishampa nguvu, yeye ndo atakuwa na uwezo wa kuokoa jomba zako. Lakini wewe ni kosa kubwa sana kwenda kwenye ule msitu. Fanya hivyo, nadhani umenielewa. Naondoka.
Huyu anafaa kufanya ile kazi ya msituni kuwaokoa Dizo na Boka.
Okay, sawa. Swala lako nitalifanyia kazi kesho asubuhi. Kwa hiyo kesho asubuhi wewe uje hapa.
Sawa.
Usiku mwema. Karibu.
Asante. Kumbe mganga?
Sio mganga peke yake, zaidi ya waganga unawajua wewe.
Uniambia nije asubuhi.
Na kweli Mungu amekubariki umefika hapa salama. Nikuulize swali. Unampenda Dizo?
Penda.
Kabisa kutoka moyoni. Sasa labda nikwambie kitu ambacho hukijui. Dizo na Boka walichukuliwa na majini wakapelekwa kwenye msitu. Ya. Mimi nilienda kule, ila nguvu zangu zikaniishia. Sawa, ila mizimu ikaniambia nimtafute mtu wa kawaida, nimpe dawa aende akawatoe Dizo na Boka kwenye ule msitu. Sasa je, wewe utakubali nikufanyia hivyo ili ukawasaidia watu wako?
Sidhani kama nitaweza.
Kwa nini unasema sidhani kama nitaweza? Kweli unampenda Dizo? So umesema unampenda Dizo. Na ni nani atamsaidia Dizo kama si wewe?
Nijaribu.
Usiseme nijaribu, sema nifanye. Sawa? Sasa nakupa dawa ili ulikuongeze nguvu, uende uwe na nguvu za kuwasaidia wale watu. Sawa? Usiwe na wasiwasi, utafanikiwa. Swala dogo sana hilo. Safi sana.
Na mbona kwenye msiba wa babangu sijakuona?
Stella, ndio nimekuta na matatizo.
Anyway, hapa tutatoka baada ya siku 10. Tutatoka hapa. Sawa?
Ndio.
Na kifo cha babangu kilisikitisha sana. Nikirudi nyumbani lazima nikafuatilia aliomuua babangu na wahisi waliomuua babangu. Nikirudi lazima nikawatafute na nikiwapata nalipiza kisasi.
Kusaidia.
Nimteke yule dogo yule. Alafu nitakuja kukuambia. Kesho wiki moja.
Kama kuna mtu.
Kama chooni unaingia tu vipi?
Nakimbizwa.
Sijui kama katuona ila kwa ukimbia juu. Nahisi katuona.
Yeye unamjua.
Nahisi katuona sio kwa kimbia.
Yaani mnavyoniona hivi. Sio kama nakimbilia ile hata kuna kumbilia chooni kule. Sawa? Nila kumbilia chooni. Nilikuwa naongelea kutana na nyinyi kina mama nyinyi. Maria. Yaani nyinyi mnakosa vya kukimbilia mpaka mkimbilia wanawake wa watu. Madada za watu, wapenzi wa watu.
Mbona na matatizo wewe?
Kwa hiyo nyinyi ng'ong'ongo nyinyi. Na wewe ongea na Mr. Mobeto. Sawa? Na wewe moto hiyo yani wewe mchumba tu usumbue yani mnavyoniona hivi.
Wewe
Mama. Mtu mzima mama. Haya ndio. Pesa watu. Kaza tu mtoto wa kiume. Fanyaje? Yaani wewe mwanamke uko ndani na unisikie. Yaani kutoka ugomvi nikuingilia na ugomvi wangu. Bana mimi ng'ongo na pamoja hao. Sijanongea kwa bana loli. Mama unarudi pa.
Shida nini? Shida nini mpenzi wangu?
Yaani nisikilize sawa. Yaani wewe mbona bako wale unanipiga mimi si ndio?
Nisoma bwana zangu.
Na kwa ongo. Leo wewe nitajua watu ndio kama nikijua. Basi wewe na pamoja na wao na wakusanya na wabona. Yaani wale kama kwa wewe mcheke. Yaani na banda wewe na wao na wote yani. Ni mamba kana chenda kuoga ni kuoga.
Pole. Pole.
Kuva kote sito. Usinicheka bana. Na mkula hivi hivi na siogi sasa.
Pole.
Na siogi siogi.
Sasa wewe mzigo kama huo ndugu yangu mimi nauachaje kwa mfano ndugu yangu?
Ndio ushaukosa.
Njia mimi sijaukosa, sema wewe tu unaona kama mimi naenda makuzi yani. Unafanya kama tuna watoto wadogo kati mtu mzima ndugu yangu. Ah.
Shika lako.
Mimi la nini bwana, mimi nakuhitaji wewe unanigia hela, mimi nazo kibao.
Kwa kama hela unazo.
Ah, mimi nakuhitaji wewe. Yaani mimi nishachoka kupeleka kibwana chako kule mara magetoni, mara gesti. Ah. Mtu mwenyewe wakati wa jua anavaa makoti, hajulikani mzee sio mzee, kijana sio kijana, yaani hajulikani muda wote kavaa mintara tu yani.
Ndio niliyemchagua huyo.
Hata kama wewe unabidi uwe na kijana kama mimi, damu changu.
Wewe utabaki kuwa dereva wangu, utanipeleka unapopataka.
Mimi nishachoka bwana, wewe nikubalie. Wewe mzigo kama huo mimi nauachaje kwa mfano? Mzigo kama huo angalia eh.
Eh? Mimi si shemeji yako mimi wewe.
Ah, shemeji yangu kitu gani bwana? Mimi nahitaji mzigo na niambia shemeji, shemeji.
Kwa hiyo unachukua uchukue.
Hiyo na mimi sihitaki na kuhitaji wewe.
Ah, kama utaki langu mimi naondoka.
Wewe nenda, lakini mimi nimeshakwambia hivyo.
Sesi, sali sala zako za mwisho. Mkuu kaniagiza nije nikuteketeze.
Maina, please. Usifanye hivyo Maina. Usifanye hivyo please. Nakuomba. Nakuomba Maina. Usifanye hivyo. Ah!